Mambo kule yamekuwa sivyo ndivyo. Amesema hivi kwamba yeye eti anaenda kukuroga. Sasa utachagua ndugu yangu, ukalogwe au inakuaje au ukubali? Kwa sababu amesema saizi tu anakutana na maganga ambayo sio mananili. Kwa hiyo yeye amesema anaenda kukuroga. Anakutana na maganga ambayo sio ya kweli. Kwa hiyo upo tayari ukarogwe? Na kuonea huruma ndugu yangu. Yaani akienda kukuroga atakutengeneza wewe, utajikuta upo katika mfumo mbaya sana. Mimi sikufichi. Atakutengeneza vibaya, ndio maana nakuonea huruma. Akienda kukuroga ina maana kwamba atafanya juu chini. Akija kwako unamuelewa tu, unamchekelea chekelea tu kama kambuzi. Kwa hiyo bora ukubali tu, maana ukilogwa na akili nazo zinapungua. Unakuwa ka crazy ndugu yangu, maana da ana maamuzi magumu King Maswaga. Hey, acha kabisa.
Hata kama ataenda kuniloga, mimi silogeki tena. Mwambie hivi, kama kazi iliyomleta hapa mjini kutongoza wake hiyo imemshinda, mimi sitongozeki. Na tena hanijui vizuri kama mimi ni mtoto wa Manduli, na kama anataka kuendelea kunitafuta tafuta mimi nitampiga hela zake zote. Halafu sikia, we mbona mzuri sana wewe, we mzuri kuliko hata yule mwenzio. Ndio maana hata siku zile nilikuchumu. Unajua mimi nilikuchumu kwa nini? We mzuri sana kuliko hata huyo mwenzio. Yeye anafanya kazi, ye mdomo wake mzito kama zege. Anashindwa kuja kusema hapa kwamba 1 2 3 ananipenda. Anabaki anakutuma tuma wewe. Tena kamwambie hivi, aende akaloge. Akienda kuloga vitajirudia mwenyewe huko huko, yeye pamoja na ndugu zake, sio mimi. Ashindwe kabisa. Na sura yake ilivyokaa ya mchongo ile utazani ya 82, mimi simuelewi kabisa hapa. Tena mwambie akome. Ameshindwa.
Mheshimiwa kasema hivi kwamba eti kama wewe unaenda kumloga kaloge, ila kwao yeye alishatengenezwaga kwamba alishakufaga akafufuka. Kwa hiyo kama wewe unaenda kumloga kamloge tu, yeye atishiki kwa lolote lile. Na akasema hivi, yani maswala hayo yeye, kama we mjini hapo ulikuja kufanya kazi, ulikuja kutongoza wanawake, hilo swala haelewi. Kwa hiyo we kama unamloga kamloge tu, yeye hilo swala haogopi kabisa. Kwa hiyo hapo sasa sijajua wewe utachukua maamuzi gani, utamloga ama utamwacha? Kwa sababu yeye ndo kaniambia hivyo, kama unamloga kamloge tu, yeye haogopi chochote. Unaona? Kwa hiyo nimemwelekeza pale, ajaribu kumuelewa jamaa na kupenda kweli. Kasema yeye hata utumie force, greda, nguvu ya greda, lakini yeye bado hakuelewi tu. Hakuelewi. Yeye hakupendi, hakupendi. Ndo anasema hivyo, usiforce love pasipowezekana. Kwa nini anikatai? Mimi na hapa kabisa. Yaani mimi nimetembea kwa mguu kutoka Mwanza mpaka hapa Mbeya mjini, namtaka yeye. Kwa nini leo mimi hanikatai? Kipindi kile tunasoma mimi nilimuelewa kabisa na nikamwambia, ese tukitoka chuo hapa mimi nitakufuata kokote kule uliko. Na kweli mimi nimemfuata, nimetoka Mwanza kwa mguu mpaka hapa Mbeya mjini. Afu ananiambia eti kwamba hanipendi. Kwa nini hanipendi? Mimi ndugu yangu, mimi nimechoka. Hapa mimi hapa naenda kutafuta mganga wa kweli ili anielewe, kwa sababu hivi hivi hanielewi. Na ukiona ameanika vichupi vyake pale nje, naomba uniletee chapu kwa haraka niende navyo kwa mganga. Yaani huyu haiwezekani akafanya vitu vya ajabu namna hii. Mimi mapenzi yana nguvu jamaa. Nimetembea kwa mguu kutoka Mwanza mpaka Mbeya mjini, alafu aje huko anikatalie. Kweli jamaa yangu, unaona inaingia kilini hiyo. Mimi siwezi kabisa, lazima nimloge. Na kama uamini, tukutane kesho asubuhi, utaona. Ndugu yangu Monica, mimi nimeenda kumwambia kama ulivyoniambia. Ameongea, ametoa na machozi. Kwa hiyo amesema yeye kuanzia sasa yeye anaenda kukuroga. Hana utani. Eti ametembea kutoka Mwanza kwa mguu kwa ajili yako kuja Mbeya mjini, na amekuja kukufuata penzi lako, sio kukufuata sura yako hiyo. Sijui unaelewa. Kwa hiyo amepasha kutoka Mbeya mjini mpaka huku, amekuja kufuata true love. Sasa wewe unavyomwambia kwamba eti sijui subiri baadaye, subiri kesho, unakuwa unamaanisha nini? Yeye amesema anataka jibu la mwisho ambalo ni sahihi tu, kwamba kwake unaenda ama huendi, na umwambie jibu ambalo linaeleweka. Na kama unazingua, yeye anatafuta mganga ambaye yupo kweli, anaenda kukutengeneza tena mara moja, hana utani ndugu yangu. Kwa hiyo mimi nachokushauri, mimi nakushauri tu ukubali Mwajuma, mimi nakushauri tu ukubali, kwa sababu usipokubali Mwajuma anaenda kukutengenezea vitu ambavyo sio vizuri kwako. Utajikuta ni mtu wa ovyo wewe.
Kwa hiyo unanishaurije babu? Kama tenda kuniloga kweli, sintaribikiwa mimi ndugu yangu, ndugu zangu watapata tabu kuniuguza mpaka nipone. Maana anafika mahala anatishia uhai wangu kweli jamani. Sasa babu, wewe unanishaurije? Eh? Kwa sababu saizi anasema hivyo anaenda kunitengeneza. Sasa mi jamani akinitengeneza hilo tego, alafu hilo tego likagoma kuteguliwa. Kwa hiyo itakuwaje mi jamaa yangu? Akinitengeneza nijae maji miguu. Eh? Na kama unavyosema anasema sema vitu vya ajabu hivyo. Kwa hiyo mwenzio nitakuwa katika wakati gani? Eti babu. Na mimi kukubali kwake simpendi. Unaona? Siwezi nikakubali, simpendi. No. No like, no like. Why moyo wangu ni ufosi? Simpendi. I don't like, I don't like. Eh? Babu, ona nishaurije? Kwa hiyo mimi nikikubali babu, wakati mtu simpendi, tutachana kwenye ndoa, watoto watapata tabu. Eh? Mwambie mimi simtaki.